Jukumu letu sasa kama jeshi la polisi ni lazima tuseme na jamii. Hatutaki wahalifu, tutengeneze watu walio wema, na ni jukumu la kila mzazi kutimiza wajibu wake katika malezi. Sisi watu wa Pemba tumekuwa ni wazuri sana katika kuwatunza watoto, lakini sio kuwalea. Tunanunulia simu wakiwa bado wadogo, afu bado unaambiwa oh, hii simu anatumia vibaya, amenunuliwa na polisi, amenunuliwa na mkuu wa mkoa. Ni wewe mzazi ndiyo uliamua kumpa simu na anatumia ndivyo sivyo, anajifunza mambo mengine ambayo sio bora. Mwelekeze mambo mazuri. Sisi kama jeshi hatutachoka, ni wajibu wetu kuhakikisha tunaongea na makundi mbalimbali, tunaongea na kila mtu bila kujali itikadi yake. Lakini akina baba, niwaombe mfike kituo cha polisi kwa ajili ya kupata counseling. Nimekuwa nikipita kwenye dawati naona akina mama tu ndio wanakuja kulalamika. Hili dawati linaloshughulikia ukatili wa jinsia, ulinzi wa mtoto, sio kwa ajili ya kina mama tu. Kuna akina baba mnapokea vichapo, ukisema unapata nafuu, ukikaa nalo ndio tunasikia baba fulani ameondoka. Akina baba oye! Kichapo oye! Mbona wanasema akina mama tu, akina baba msemi? Nendeni dawati mkatoe dukuduku zenu ili msaidiwe. Lengo ni kuhakikisha tunakuwa na jamii ambayo inaishi pamoja, inaishi kwa upendo, inalea watoto vizuri, na hatimaye tunakuwa na watoto ambao wana maadili, ni watu wema, viongozi ambao wanaweza wakachukua nafasi yoyote na wakaweza kutuongoza. Vinginevyo tutakuwa tunalaumu jeshi la polisi, lakini watu wabaya tumewatengeneza sisi wenyewe kwenye familia zetu. Kwa hiyo lengo kubwa ni kuhakikisha basi tutajadiliana kwa pamoja, lakini kuna mambo ambayo yatafanyika mwaka huu. Tumepata upendeleo, atakuja kutupa taarifa mwenzetu ambaye ametoka makao makuu ya polisi Unguja, nini kitafanyika kwa Pemba yetu. Lengo tupate ushirikiano kutoka kwa masheha, tupate ushirikiano kwa viongozi wa dini, tupate ushirikiano kwa wananchi, tuweze kuwafikia walengwa na tusichoke. Malezi sio kwamba leo nimesema ukasema nilishasema, hakuna. Endelea kusema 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 mpaka huyo ambaye anaona hawezi kubadilika yatamwingia na atakuwa mwema.